Na mtazamaji wa Tabibu TV, tuko Kibaha mkoani Pwani ambapo hapa kuna msiba ambao kijana ameweza kupigwa risasi akiwa katika gari lake la kufanyia kazi. Hebu tuzungumze mawili matatu hasa kujua kisa ama yale ambayo yalitokea baada ya kijana huyu kuweza kupigwa risasi. Nyuma yangu kuna ndugu, baadhi ya ndugu ambao kuna dogo zake, shangazi pamoja na kaka. Watazungumza zaidi kuhusiana na kifo hiki cha kupigwa risasi kwa ndugu yao. Endelea kuwa nasi.
Mimi naitwa Juma Abdalla Katambi, nakaa hapa Kibaha maili moja, mkoa wa Pwani. Kutokana na leo asubuhi nilikuwa kwenye mizunguko yangu ya kazi hapa na pale, nikapata taarifa bwana, kuna mjomba wako Chakoda amepigwa risasi maeneo ya Msae. Nilipopata taarifa hizo na nikatoka moja kwa moja mpaka kuelekea eneo la tukio, nikakuta mwili ushapelekwa hospitali Tumbi. Nikatoka hapo nikafika paka Tumbi hospitali, na kweli niliweza kuona mwili wa marehemu amepigwa risasi eneo la roho na eneo la kifua. Kutoka hapo ikabidi niwape taarifa watu mbalimbali, bwana, kuna msiba nyumbani wa mjomba wangu.
Wito wako ni upi katika vyombo vya serikali ikiwemo polisi?
Kwa mimi nilikuwa naomba serikali iweze kufanya uchunguzi, iweze kujulikana nani aliweza kufanya tukio hili.
Kwa kweli taarifa tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana kama familia, kwa sababu ni tukio la kushtukiza sana, tukio ambalo hatujajua chanzo ni nini. Tumepokea tu taarifa ya msiba.
Hili swala la kupigwa risasi likoje?
Kwa kweli hatuwezi kulielezea kama familia, kwa sababu yeye ni dereva taxi, ni kazi ambazo anazifanya kila siku na ni kwa muda mrefu, anabeba abiria wa aina mbalimbali. Lakini leo tu asubuhi saa 1 nilipata taarifa kwamba ndugu yangu amepigwa risasi maeneo ya Msae. Kama familia tulitoka kwenda kushuhudia, kweli tukio tumeliona hivyo, lakini bado vyombo vya usalama vinafanya kazi, bado hatujapata chanzo ni nini, tunasubiri watu wa usalama.
Wito wako kwa vyombo vya usalama juu ya hili ni upi?
Wito wangu kwa vyombo vya usalama, sababu haya matukio yanatokea muda mrefu, yanatokea matukio mengi sana mkoani kwetu, wilayani kwetu, wilaya mbalimbali. Basi vifanye kazi yake kama vyombo vya usalama kuhakikisha waliofanya tukio hili wanapatikana.
Na mtazamaji wa Tabibu Habari, hapa tuko na shangazi ambaye anaweza kuzungumzia hasa kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea hapa katika hususan katika swala hili la msiba. Shangazi, una lipi la kuzungumza hasa na taarifa hizi umezipokeaje za huu msiba?
Huu msiba taarifa hii nimepokea asubuhi, kwa kusema kwa kweli alikodishwa kupelekwa njia hiyo ya Tondoloni.
Na kitu gani ambacho unakishauri ama unaomba kwa serikali kiweze kufanya juu ya huu msiba uliotokea?
Mimi nilipo nalia sielewi, hebu nisaidieni tu.
Serikali ifanye nini kwenye hili shangazi?
Sielewi kama hao watu watapatikana au hawapatikani.
Ombi lako kwa serikali ni lipi kwenye hili?
Ombi langu ni hilo, wanisakia hao watu wapo au vipi?
Naitwa Mama Nixon. Hili tukio kwa kweli limetuumiza sana, kwa sababu mtu anapigwa risasi, sijui ni risasi, sijui ni kitu gani, umenielewa? Kwa kweli limetuumiza sana, kama majirani tumeumia sana sana, kwa sababu ni mtu alikuwa anategemewa na familia yake. Sasa ni nani ataihudumia familia yake? Tukio la ghafla kama hili kwa kweli limetuumiza, linatuumiza sana.
Asante. Hapo hapo. Na mtazamaji wa Tabibu Habari, kwa kweli ni huzuni na simanzi ambazo zimetawala katika viwanja hivi katika familia hii kwa kupotelewa kijana wao ambaye ameweza kupigwa risasi na watu ambao kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama serikali iweze kuangalia kwa jicho la tatu ili kuweza kufuatilia kesi hii, lakini pia kuweza kubainisha yule ambaye ameweza kufanya kitendo hichi kinyama kabisa kwa kijana huyu. Na nyuma yangu ni baadhi tu ya waombolezaji wa msiba huu, na niseme tu serikali kwa kweli iangalie kwa jicho la tatu hasa kwenye jambo hili. Nikiripoti kutoka hapa Kibaha mkoani Pwani, Ahmed Mnete.